Ingiza wazazi wa bwana harusi, wazazi wa bwana harusi na wale wote waliotusindikiza. Tutakapoingia ndani ya ukumbi huu tutakaa mkono wetu wa kulia. Wazazi wa bibi harusi nitaomba mujiandae ili waweze kuwapokea. Studio, ninaomba uniingizie wazazi wa bwana harusi.
Upendo wake umetuzunguka siku zote.
Makofi na vigelegele kwa wazazi wa Studio, asante sana. Asante sana studio. Asante sana studio. Basi wageni wetu waalikwa, tusichoke, ni muda wetu mwafaka sasa. Wakwe zetu tutawapokea wakwe zetu ambao wanaingia ndani ya familia yetu. Ninaomba tuwaingize wakwe zetu wakati wanaingia, wazazi tutaenda kuwapokea. Ninaomba wazazi wake na bibi harusi, wazazi wa bibi harusi wakati wanaingia kuwe na shamra shamra za kutosha kabisa. Wakati huo wazazi wa bwana harusi watasogea waweze kuwapokea na kuwakaribisha. Twende studio. Wazazi wa pande zote mbili wamekwisha chukua nafasi zao za kuketi. Waalikwa ambao wanaendelea kuingia ndani ya ukumbi, tunaendelea kuwaambia karibuni, karibuni sana. Basi kuna wale vijana ambao wamejiandaa kwa ajili ya kusafisha ukumbi ili maharusi wetu waweze kuingia sasa rasmi ndani ya ukumbi wetu. Mates, nitaomba mara moja waandaliwe. Studio, naomba uniandalie wale vijana ili waweze kutusafishia ukumbi tuweze kuingiza maharusi wetu. Wageni wetu wote waalikwa, tunaendelea kuwaambia karibuni sana ndani ya nyumba ya kifalme. Studio.
Now what you dance with me? Now what you dance with me? What I say is what you do. I said,
Ndani ya ukumbi wetu, na wakati watakapokuwa wanaingia hatuna budi kusimama na kuwashangilia wageni wetu waalikwa. Ni muda mwafaka kabisa. Malkia wetu atashuka polepole kwenye gari pamoja na bwana harusi, nao wataingia ndani ya ukumbi. Wakati huo tunaomba pale mlangoni tuache nafasi ili waweze kupata nafasi ya kupita.
Jana hata leo, milele.
Asante sana, na maandalizi yanaendelea pale. Basi malkia atakapokuwa amekwisha sogea kabisa karibu na mlango, nitaomba studio uniletee ule kibao murua kabisa cha kuweza kumuingiza malkia wetu ndani ya ukumbi.
Mengi mazuri tumeyaona, tena ni kweli unaweza. Ulitafuta vitu vikawa, neema vinatosha, ukisema umetenda. Yote waombayo ikiwa unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Jehova, hakika tumeona, tumeuona
Asante sana studio, kweli tumeuona mkono wa Bwana, tumeuona mkono wa Bwana. Wadhamini hamkuwa mmesahaulika, ni kwa sababu ya muda. Asante sana. Basi tusiendelee kuvuta muda, nina imani kabisa ukumbi uko shwari, uko murwa. Wageni wetu waalikwa, hawa ndio wadhamini wetu waliotusimamia harusi yetu mchana huu wa leo. Makofi na vigelegele kwao. Asanteni sana watu wa Mungu. Basi nitamwomba yule malkia mara moja pamoja na mwana Alex ambao wamesababisha watu hawa leo kurudia na wenyewe ahadi yao waweze kuingia ndani ya ukumbi huu. Studio, naomba uniletee maharusi wetu wa mchana huu wa leo.
Yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Mungu, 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 Mungu ni yule yule. Jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Oh. Jana hata leo. Jana hata leo, milele, milele, milele. Yeye Mungu wetu ni yule yule yule, jana hata leo, Mungu wetu ni yule yule. Amini neno lake alilosema nawe, hata akawie, ni kweli atatimiza, ijapo sisi
Asante sana studio, asante sana, asante sana, na samahani sana kwa kutumia jina la Bwana Victor kusema Alex. Samahani sana sana sana, samahani sana kwa hilo. Wageni wetu waalikwa, wale tunaoendelea kuingia ndani ya ukumbi, bado ukumbi wetu una nafasi za kutosha kabisa. Tunaendelea kuwakaribisha na kuwaambia karibuni, karibuni sana. Familia ya Bwana Msele ina furaha sana inapoona jinsi imekuja ndani ya familia hii kushiriki pamoja nao na vijana wao walioamua kufunga ndoa takatifu siku hii ya leo. Tunaendelea kuwaambia karibuni, na familia hii inawapenda sana. Waliosimama mbele yetu ndio waliotukusanya mahali hapa mchana huu wa leo. Bwana Victor Msele pamoja na mke wako, salimieni wageni walikuwa kwa kuwapungia mikono. Asante sana. Basi hata wale tuliowasindikiza wadhamini wetu wa kiroho, karibuni tuweze kuwasalimia na kuwashukuru wageni wetu waalikwa. Asante sana, tunaendelea kuambia karibuni. Ninaomba tuketi.
Wageni wa kanisa, mkono wa kushoto utambamba na ukuta wa kanisa, tutakuta zile huduma zetu za kijamii nyuma ya kanisa letu, ili aweze kutufungulia vijana wao waweze kupumzika. Asante, karibu sana bwana mchungaji.